Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Longa TV Online? Mimi naitwa Modestic leo na kama kawaida leo nimekutana na mzee wa vikao Aristote. Bro, mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Kama kawa?
Bomba kabisa.
Bro, mzee wa vikao. Kina nani unawakalisha vikao au kila siku?
Hamna, wakukaa vikao hata wewe kama hivi umekaa kikao ukaamua kuja. Watu wanakaa vikao kila siku.
Ndio. So ndo maana ukaamua kwamba mimi ni mzee wa kuwakalisha vikao.
Si unaonaga mwenyewe nikitupia vitu vyangu lazima watu wakae vikao, wana discuss, wanatafakari. Si unajua watu wanakaa vikao hadi maofisini watu wanakaa vikao.
Aristote ndo nani? Aristote ndo nani?
Si ndio nani, kuna nini kule, kuna nini hivyo. Watu wameweka mpaka notification kwenye Instagram zao. Nikipost kitu nasikia kitu ta, mzee wa vikao kashaharibu. Wanaangalia nini kinachoendelea.
Okay, swali linakuja kuhusiana na unavyopost video zako kuhusiana na biashara yako, labda mdada anacheza, kinachosikika ni sauti yako tu, lakini wewe mwenyewe huwa huonekani. Kwa sababu gani huwa hupendi kujionyesha wewe?
Kwa sababu mimi natangaza nywele. Sasa mimi napoonekana mimi wa kiume alafu inakuwa it makes sense. Lazima ni wasikie sauti ya mzee wa vikao, lakini wanachokiona ni nini? Wanaona nywele. Yes.
Wewe ni gwiji sana kwenye biashara sasa hii ya urembo na nini. Watu huwa wanatuambia labda kwenye interview, mimi nimevaa nywele ya milioni 2, milioni 3 na nini. Hivi vitu huwa vinawezekana au ni kwamba mtu tu anaji yani kujikweza tunasema?
Inawezekana na isiwezekane, kwa sababu kama unanunua nywele labda laki, ukiamua kuongeza zile sufuri ziwe nyuma wewe mwenyewe kwenye interview ili mambo yako yaende vizuri, ili wadhamini wajue kujigonga vizuri, ili ujue kuwaumiza vizuri, ile ni wao. Lakini mimi najua price ya nywele kila mtu anaweza kuafford kununua nywele kwa Aristote, na ni bei za kawaida tu.
Aha, okay, sawa. Aristote na biashara amekuwa mkubwa sana hasa hasa ukiangalia siku hizi mastaa wengi huwa wanakuja kutengeneza nywele zao kwa Aristote. Unafikiri nini hasa kinafanya wao wanakuwa wanakimbilia kwa Aristote sana? Yani utofauti wako wewe na wafanyabiashara wenzako wa kazi hii?
Kuna tofauti mkubwa sana. Kwanza space yenyewe ya Aristote si smart, pasafi, pazuri, location inakuruhusu kupiga selfie. Sijui unaelewa, kujiselfie humu ndani yani hautumii nguvu, sehemu ziko kibao. Alafu pili, kazi unayoifanya ni nzuri. Alafu tatu, nywele nazoziuza si original kabisa, not janja janja. Kwa hiyo washajua kutofautisha maronya ronya na nywele zenyewe zinazotakiwa ku. Yes.
Aha. Experience ya kufanya kazi na mastaa, umefanya kazi na mastaa mbalimbali. Changamoto yao hasa inakujaga kwenye nini?
Kuna changamoto nyingi sana, kwa sababu wenyewe masuperstar wetu walio wengi wanaishi na kibifu bifu, kiasi kwamba ukiwa karibu na huyu, kwa hiyo huyu mwingine ndo na tayari na anakujumlisha, unaona kuwa adui. Kwa hiyo inatupa tabu. Sasa mimi nimeongea na huyu alafu huyu na haongei, inakuwaje? Kwa hiyo wanatupa, yani ni changamoto sana. Au kwa sababu huyu anaendaka kwa Aristote, mimi nikienda pale atasema labda mimi namuiga na kitu sicho. Hii ni saluni inatoa huduma kwa watu wote, bifu zenu ni huko, lakini ukija kwa mzee wa vikao unakuja kuenjoy, unapendeza. Kwa hiyo hivyo ndio changamoto zenyewe zilizopo hizo. Unaona kuwa naogopa labda nikiongea na huyu, huyu mwingine atanuna, atakasirika, lakini mzee wa vikao mimi sijali. Mimi kila mtu ni rafiki yangu, kila superstar ni rafiki yangu.
Okay, lakini watu wanasema kwamba Aristote ni snitch sana kwa sababu amefanya kazi na Zari akiwa na Diamond kipindi kile, akafanya naye kazi, lakini baada ya Diamond kumwacha Zari na kwenda kwa Tanasha, Aristote akahamia tena kwa Tanasha na kuanza kumpondea Zari. Hii kibiashara wewe haikuaffect chochote?
Unajua walio wengi, yani sio wabongo, yani mwisho wa siku ukiwa nisemeje, labda ukiwa mwenye kuficha ficha madhambi ndio unaonekana uko red. Lakini Aristote mimi not snitch. Mimi naongea ukweli. Ninapoongea ukweli ndio mwisho wa siku unaonekana snitch. Kwa hiyo mwisho wa siku ukisema labda huyu ana uzuri huu, huyu ana mapungufu haya, ndio mwisho wa siku unaonekana wewe snitch. Lakini hamna usnitch yote, naongea ukweli na ninachokiongea kinaonekana kabisa kama ninachoongea ni real. Sijui unanielewa?
Yes, hebu niambie labda usinichi wangu uko wapi kwa wewe unavyosikia watu wanakaa vikao kwa upande wa pili.
Labda mtu anakwambia wakati Diamond akiwa na Zari ulikuwa unasema Zari ni mzuri, analipa kwa wakati, anafanyaje sijui, labda kwenye biashara anaweza kujibrand, ni mwanamke jasiri. Alivyoondoka akaja Tanasha, ukahamia kwa Tanasha tena, Tanasha ni mzuri, ana hivi ana hivi. Hii wewe inakuwaje kwako?
No. Unajua kuna baadhi ya vitu watu wanashindwa kutofautisha. Na ndio maana nasema lazima ujue kufanya nini? Kutofautisha. Zari na Tanasha ni vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa? Ukiangalia kilomita za Zari zimesoma sana. Yaani kama gari ni ishapigwa puti, isharudiwa rangi mara nyingi. Lakini ukiangalia Tanasha, si brand new. Chisesi namba ndo kwanza ndo imeingia barabarani, ndo imefungwa namba. Kwa hiyo hauwezi kuwakompea watu wawili wawe sawa hata siku moja, hata kwa mawazo. Yule ana majukumu mengi, Zari ana majukumu kibao, lakini Tanasha majukumu yake bado madogo sana. Kwa hiyo huwezi kuwakompea watu wawili sawa. Ukiongea ukweli hivyo timu Zari wanakuja juu. Lakini wanakuja juu, lakini ukweli upo, ni vitu viwili tofauti.
Sasa ukisema kwamba mimi nazungumzia kwa athari, kwa mfano ulikuwa unafanya kazi na Zari, haikui vigumu kwamba sasa Zari anasitisha kabisa kuja kufanya kazi kwako kwa sababu ya kwamba anaona kama vile wewe sasa unamsnitch kwa sasa hivi?
Mimi naona kama sijamsnitch. Nahisi hata Zari mwenyewe anaona kama sijamsnitch. Kwa sababu ninapomuita Zari mama, nitakuwa nimemsnitch. Kwani Zari sio mama?
Mama.
Ni mama. Kwani yani umri wa Zari na Tanasha wako sawa sawa kwa miaka? Naomba unijibu mwandishi.
Sasa hilo ndio nikuulize wewe sasa wewe.
Yani kwa hiyo ni ukweli tu, nahisi haiwezi kumdisturb chochote kwa sababu ni real, ninachokiongea ni real. Haiwezi kumdisturb. Na Zari akija anakuja saluni anatengeneza tu kama kawaida. Unanielewa? Yes.
Okay, sasa tuzungumze kuhusiana pia na Tanasha na Diamond ambao hivi karibuni tuliambiwa kwamba watafunga ndoa. Diamond alishaweka hilo wazi. Na wewe pia ni mmoja wa watu ambaye ni uko karibu sana na hii familia. Lakini mpaka leo karibia mwaka unaisha ni tunapigwa tu kalenda. Kwa nini unafikiri Diamond hataki kuoa sasa hivi? Au je, ni kweli ndoa itakuwepo sasa hivi?
Ni yani kwanza kwa kifupi mimi sio msemaji wa familia. Kwa hiyo anayejua ratiba za ndoa kumwoa Tanasha ni Diamond mwenyewe.
Lakini we ni mtu ambaye uko karibu na familia, labda unaweza ukawa unapata dodosa, bwana iko hivi, iko hivi. Unajua mtu ambaye yuko karibu, unaweza ukawa sio msemaji, sio, ila tu kwa sababu we ni rafiki, unaweza ukawa labda bwana, Diamond bwana ameahirisha mwaka huu mpaka mwakani. Hizo dodosa pia unazipata Aristote, mzee wa vikao, unazipata.
Amna. Harusi inakuja. Kwanza kabla ya harusi soon nahisi kuna surprise ya kumvisha pete. Ni za chini chini hizo nakupa. Sijui unanielewa? Kwa sababu yule tayari ni mke. Hata kisheria tayari yule ni mke. Masuala ya ndoa, masuala ya pete, hivyo ni kufanya tu yani kufurahisha tu watu, lakini tayari yule ni mke wake. Unanielewa lakini nachomaanisha? Tayari yule
Lakini dini ndo inahalalisha, wanasema uhalalishwaji wa ndoa yao, nani kahalalisha kwamba wao ni mtu na mke wake?
amna, yule ni mke na ni mume na mke wake. Kwa hiyo inafahamika kabisa wale ni mke na mume kihalali hata kiserikali. Labda tusubiri harusi, tusubiri kuvishana pete. Soon siku zimebaki za kuhesabu kwenye vidole. Kwa sababu baby shower ya mtoto ikishafika tu, ikiisha kuna surprise nyingi na hizi zinakuja. Hizo za chini na kuibia na kumegea hizo.
Okay, Aristote, ulibahatika kwenda kumuona mtoto wa Tanasha. Mitandaoni wanasema Diamond kaibiwa, yule mtoto sio wa kwake, ni mzungu na nini. Wewe ambaye umeona yukoje? Je, Diamond kaibiwa au ndo watu wanasema?
Diamond hajaibiwa. Mtoto kamfanana Nasibu. Yaani ukimwona Nasibu, ukimwona ule mtoto sio copy, nasema ni original. Tukisema copy na kwa bado sijaongea inavyotakiwa. Nasema ni original. Mimi nimemshika mtoto mpaka mkono, nimemshika mtoto na muangalia. Unanielewa? Kamfanana Nasibu. Yaani ukimwangalia mtoto Nasibu huyu hapa. Hajaibiwa chochote. Kwa nini watu wanakuwa wabishi kukubali? Sijui unanielewa? Kwa nini wanakuwa wabishi kukubali? Yaani kwa nini wamegoma kabisa? Naona strip hii wamegoma kabisa kukubali. Kwa nini? Tatizo ni nini? Mimi sielewi. Ndio ishatokea hiyo. Watu wamezaliwa siku moja. Lazima watu wa enjoy, maisha yaendelee.
Na issue pia ya kuzaliwa siku moja hii. Je, hii issue watu wanasema wamepanga sana. Yaani kila kitu kwa Diamond ni fake kwa kuhusu Tanasha na Diamond.
Hivi mwandishi unaweza kazi, yani uchungu wa mimba unaweza kauzuia usitokee?
Ndio mtoto anasema leo silali tumboni, natakiwa nifanye nini? Nitoke niende duniani. Wewe utaziwia hiyo kitu kenye Mungu amekipanga kweli? Huwezi kuziwia. Sijui unanielewa? Huwezi kabisa. Wamezaliwa siku moja. Hata ukiangalia kwenye akaunti ya Aga Khan wameposti siku mtoto amezaliwa. Wamezaliwa siku moja na Nasibu. Labda masaa tofauti. Lakini wamezaliwa siku, birthday itakuwa ni siku hii moja. Hiyo ni vitu adimu, ndio maana akaitwa Diamond Platnumz Simba, ni vitu adimu. Nani msanii ashawahi kuzaliwa siku moja na mwanae? Vitu unique.
Unapoongea ARISTOTE, kuna watu wanahisi wewe unaongea kwa sababu ni timu fulani, na hata biashara yako inashindwa kwenda kwa sababu kuna timu fulani hawataki kwenda. Kwa nini hauwagi neutral? Yani labda mimi bana, mimi naongea kwa sababu yani kuwa katikati ili kuwapata watu wote.
Kwanza naomba nikukosoe kidogo hapo uliposema biashara yangu inashindwa kwenda. Biashara yangu inaenda kila siku. ARISTOTE ni mwenye mafanikio kila siku.
Sawa, biashara inaweza ikawa inaenda, lakini kwa upande mwingine kuna watu unawakosa. Yani kwa mfano unakosa branding zingine. Uhisi kwamba inaweza ikawa ni kikwazo labda kimojawapo kwenye biashara.
Na wakosa wale wenye mapungufu ya hela, wenye hawana hela. Ukiwa na hela, sehemu pekee unayofikiria kuja ni kwa ARISTOTE. Ukiona mtu hajaja kwa ARISTOTE, akaunti yake haisomi vizuri, au wadhamini wamemkimbia, au kilomita zimesoma sana, hana tena, yani asikiki tena. Sijui unanielewa. Lakini kama kilomita zinasoma, biashara yako inaenda vizuri, akaunti iko vizuri, sehemu pekee ya kuenjoy ukishatengenezwa unasema leo nimetengenezwa ni kwa ARISTOTE. Ukiona mtu hajaja, muangalie mara mbili mara tatu. Alikuwa amevuma sasa hivi chali.
Watu wanasema kwamba Diamond anafanya biashara na ARISTOTE, hamlipi, anatembelea branding ya Diamond. Hili likoje?
Ila ya say, yani sio ye mtandao. Nani kasema sasa ingekuwa nilipe ningekuwa na mafanikio? Au nataka nikwambie mafanikio niliyopata kwenye kuhusu saluni.
Mafanikio ya saluni, yani kuhusiana nazungumzia wasanii. Yani mtu unakuta anasema huyo anajifanya kutembea na Diamond ili watu wamwangalie, watu wamfuatilie sana. Umeona eh? Lakini Diamond yeye halipi chochote pale kwa ARISTOTE. Akienda Tanasha anarekebisha vitu vyake bure kabisa.
Kwa mtu pekee, kwa msanii pekee asiyependa mteremko, anayependa mtu wa chini ainuke ni Diamond. Sijui unanielewa. Akiniita labda Tanasha akija anataka kutengeneza nywele, ananiuliza kabisa. Unanielewa? Bro, ananitaga bro, anaheshima Diamond. Bro vipi? Shilingi ngapi anadaiwa? Namtajia. Sijui unanielewa. Kwanza hajawahi kupunguza. Mimi sijawahi kusikia kwa sababu hela inayotengenezea mimi siku zote ni hela ya kawaida. Unanielewa? Analipa vizuri. Hata kama yeye mwenyewe Diamond amesafiri nje ya nchi, Tanasha kaniita nimtengeneze. Tanasha hapendi mteremko, hapendi sijui zile nitakutagi, sijui nitakuposti, hanaga hivyo vitu kabisa. Unamtengeneza, amemaliza, amenyanyuka, shilingi ngapi, anakupa hela yako, natekenya mchuma wangu, naondoka.
Kuna wasanii huwa wanakuja kukopa kwako?
Ishu ya kukopa hiyo siwezi kuizungumzia sana. Nishakwambia unaona hiyo, hebu naomba ujiongeze wewe wa kiume.
Lakini wapo. Sawa, ila yani mimi nataka wewe mwenyewe, mimi nikijiongeza nitawaambia watu uongo. Wewe mwenyewe, wapo wanaokuja hapa wanakopa na kuondoka?
Ukiona ajaja manake hela imekata. Ndio kitu naweza kakiweka hapo. Ukiona ajaja manake hela imekata.
Okay, ARISTOTE pia, yani ARISTOTE ni mtu ambaye anaweza akawa na watu sana na kuishi na watu. Alikuwa na Irene Uwoya kipindi fulani hivi, akawa yani Irene akija hapa ni kama boss, unaona eh? Lakini ikatokea hapa Songo Mbingo fulani ARISTOTE akahamia kwa Dogo Janja kiasi fulani kwamba baada ya kutengana wale watu wawili ikawa kama sasa kuna bifu kati yenu nyinyi wawili. So far bifu yenu imefikia wapi?
Bifu ya nani?
Yani kwa mfano na bifu ya sisibitishi moja kwa moja kwamba ni bifu, ila naona inavyoonekana ni kwamba hata Irene mwenyewe amegoma kabisa kuja tena hapa kwenye kuendelea na kazi kama kawaida. Hatuwaoni kama mwanzo ambavyo ilikuwepo.
Si kweli. Hiyo ni maoni ya watu. Irene ni just niseme tu ni time, muda unambana, muda tengeneza mimi nywele, muda wote utaona taibuka, kwa sababu Irene mimi namchukulia ni mshikaji wangu, huwa naongea naye, sina beef naye yoyote. Ingawa watu chawa wale, unajua chawa ndio wana matatizo, chawa ndio wanapenda kukuza mambo, lakini yeye mwenyewe hana tatizo. Unaona kama vile, ngoja nikuonyeshe mfano. Unaona hapa? Unaona hapa nimeongea naye tu. Saa ngapi nimeongea naye Irene? Nani si Irene yoe? Eh? Au nimeiclick sasa hivi? Kwa hiyo naongea naye siku haikati, naongea naye, tunapiga story tu vizuri.
Hana bifu yoyote.
Okay, hivi ni kweli kwamba Dogo Janja na Irene walikuwa wameoana kabisa ama ilitengenezwa kwa sababu ya biashara ya wote wawili?
Ili jamani, kilichopostiwa Instagram kuhusu ndoa ya Irene na Dogo Janja, kwani wewe hujaona? Kwani ilikuwa ni siri?
Lakini watu wanadai kwamba mpaka leo watu hawaamini kama Dogo Janja na Irene walikuwa wameoana, just watu walitengeneza kwa sababu ya biashara.
No, Dogo Janja na Irene Uwoya walikuwa ni mtu na mume wake. Sijui unanielewa. Na hadi leo hajampa talaka. Kwa hiyo Irene hawezi kuolewa. Ataolewa vipi na bado hajapewa talaka? Kwa hiyo Dogo Janja hajamwacha bado rasmi yani kisheria. Kwa hiyo bado Irene yuko kwenye vifungo. Aristote.
Sawa, Aristote, watu wanauliza kwa nini imekuwa haraka sana kila mmoja kufanya mambo yake. Dogo Janja akawa ana mahusiano mapya, huyu naye akawa anafanya mambo yake, ni mke na mume. Afu issue ya mke na mume watu unasemekana kwamba lazima uvumilie, ufanyeje kwenye matatizo na nini. Kwa nini imekuwa haraka sana?
Labda upepo wa kisulisuli umewapitia wote, huwezi jua. Labda ule upepo wamekumbana na huo upepo wa kisulisuli, huwezi jua. Kwa sababu kila mtu kama vile ka move on, lakini kila mtu kamweka mwenzie pending. Hatuwezi jua huko mbeleni kuna nini. Just tukae kimya tuangalie nini kinaendelea.
Lakini kwa mfano kwa Dogo Janja inavyoonekana kwamba mahusiano yake alikuwa nayo kabla hata wakati akiwa na Irene.
Amna, yale mahusiano alikuwa hayapo. Nahisi labda nani Dogo Janja amefanya kama alitaka kubipu upande wa pili, alafu akakuta yule dada abipiwi, ndo kanasa. Dogo Janja alikasha nasa pale. Kama alifikiri ni kuingia na kutoka, ndo kasha zama, amekwisha. Pale ndo amefika. Najua mimi ninavyojua mimi za chini chini. Pale ndo kashafika. Kanasa. Habanduki pale, imekwisha. Si unaona mwenyewe, hujamwona Dogo Janja kama kachange na kuchange, eh? Yaani hata kwenye kupendeza, pamba ni msanii anaipiga pamba kuzidi wengine, shingoni ukiangalia dhahabu zimejaa. Kila siku anabadilisha yani muonekano huu, muonekano huu, kajenga, anabadilisha gari anavyojisikia. Sijui unaelewa. Dogo Janja wa kipindi kile na sasa hivi ni tofauti. Yaani Dogo Janja maisha anaishi sasa hivi ni ya kista, ndio star anavyotakiwa kuishi vile.
Aha, hivi Aristote na Alikiba huwa wana ukaribu wote?
Sina ukaribu naye, lakini nikionana naye hai hai hivyo. Mimi siku zote sipendi kushoboka. Mimi napenda kuwa karibu wa mtu mwenye yuko karibu na mimi. Kwa sababu mimi najitambua mimi ni mtu wa aina gani. Sijui unanielewa. Mimi sio cha, simfuati mtu kwa sababu anipe kitu, no. Kwa sababu najitosheleza, niko okay, niko vizuri. Kwa hiyo ukikuwa karibu na mimi nitakuwa karibu na wewe. Nikikusupport unanisupport, maisha yanaenda. Sipendi kumfatafata mtu nyuma, no, sipo hivyo mimi Aristote. Yes.
Aristote, una Diamond umesema ni mtu ambaye anajali sana vijana, anasimamia na nini. Lakini hapa katikati kumetokea Harmonize mmoja kati ya wasanii wa Wasafi akaamua ku move on, lakini watu wanasema kwamba kuna ugomvi mkubwa WCB, kuna matatizo. Wewe kama ambaye ni mtu ama rafiki wa karibu wa familia, ili wewe unalionaje?
Nahisi hilo swali ungemuuliza Babu Tale au Mkuu wa Fela angelijibu vizuri, kwa sababu mimi nikijibu nitajibu wrong. Lakini mimi ninavyojua,
No, unajibu kama mtu wa karibu ama shabiki ambaye pia naamini
labda nijibu kama shabiki, nijibu kama shabiki. Hamna tatizo lolote, kwa sababu kumbuka WCB ni kampuni kubwa. Ile ni brand. Yaani ile ni ngazi. Ili utoke kimziki, pita kwanza WCB. Bila kupita WCB yani utatoka kiugumu sana. Sijui unanielewa? Hata leo wewe labda umefungua account Instagram, una followers hata mmoja. Ukienda tu WCB, kesho na K. Huwa huwezi kutetereka, yani Harmonize akitoka sana toka na move on. Ndio maisha yanavyotakiwa hivyo. Wasanii ili pawepo ile competition. Mimi nahisi si okay, mimi naona ni sawa. Harmonize anapotoka, kama Mungu atamsaidia atafanya vizuri, au waliobaki nao wataendelea kufanya vizuri, panakuwepo na competition. Lakini kumbuka Diamond si top, kwa sababu haujaona kama hata zile vurugu zimepungua pungua. Kwa sababu ukiangalia kwa undani kabisa, mashabiki wa Harmonize hana mashabiki, mashabiki ni wa WCB. Sijui unanielewa? Mashabiki ni wa WCB. Kwa hiyo ukitoka WCB ujue kama unaondoka wewe, kama wewe uondoki na mashabiki wa WCB, wanabaki WCB. Kama mimi ukinichanja kabisa utakuta WCB damu Aristote. Unaambii kitu, unaambii kitu, unaambii kitu.
Wewe ni Aristote.
Na yani mimi na WCB unaambii kitu, nisiwe mwongo, naongea real kabisa. For real, for that. Hunaambii kitu. Kwa sababu ni watu wenye wanapenda maendeleo ya mtu. Ni watu wenye wanasupport kazi za watu. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo not masnitch. Ukiwakorofisha na wanakorofishika wote. Kwa hiyo ukimboa mtu mmoja WCB ujue unawaboa wote. Na umoja akikupenda manake wanakupenda wote. Wale wanaishi kama family. Kwa hiyo lazima watu wajue hicho kitu, na ndio maana nasema lazima wajue kutofautisha. Ile ni kampuni kubwa bana WCB. Wewe mwenyewe taarifa zote unazoniuliza lazima uulize WCB ili upate kitu kizuri, ladha. Utauliza kitu gani kingine mjini tofauti na WCB?
Okay, Harmonize alishawahi kufanya biashara na wewe labda kumleta Sara kipindi fulani cha nyuma kuja kufanya labda kama ambavyo anafanya Diamond hapa?
Hamna, hajawahi kufanya hicho kitu. Hajawahi kufanya hicho kitu kwa sababu kutengeneza nywele ni gharama bro. Ukiona mwanaume au star yote anayepeleka mke wake muda wote ana change nywele hii, ujua ni hela hizo anatumia.
Kwa hiyo Harmonize hana hela ya kumleta Sara hapa?
Mimi sijajua. Sijajua mwenye hela kama ni Harmonize au ni Sara. Sijajua, wewe mwenyewe jiongeze. Mimi sijajua. Naomba hicho kitu nikiweke sawa. Usiongee kitu tofauti na nilichokisema mimi.
Yani kwa maana kwamba Harmonize mtu anayeleta hapa mtu anayekuja kufanya nani kutengeneza hapa ama kufanya shughuli za urembo lazima awe na hela.
Yes, kwani urembo unafanyika bure?
So kwa majibu yako unanithibitisha kwamba Harmonize hana hela ya kumleta Sara hapa.
Sijasema Harmonize hana hela. Sijui unanielewa? Kwa sababu atakayekuja sio Harmonize, ni mke wake. Unanielewa eh? Sio yeye. Kwa hiyo usitafute chokochoko za kunigombanisha na Harmonize. Na mimi naye sinaga naye ugomvi. Tukionana tunasalimiana vizuri tu. Kwa hiyo ukitafuta leta chokochoko zako, yani wananzengo watajumlisha. Tunachokiongea kichache wao watakifanya kiwe kikubwa, na sitaki iwe hivyo.
Okay, Aristote, tumalizie na issue hii ya kwako ya kuwa akija dada labda akikutengeneza nywele unamshoot na nini. Hii kifamilia haikuathiri?
Haiwezi kuniathiri kifamilia kwa sababu mimi niko real, nimenyoka. Naheshimu kwanza familia yangu, naheshimu mke wangu, naheshimu wanangu, na waheshimu sana. Sijawahi kulala nje ya nyumbani kwangu, alafu nikifika nyumbani mimi Aristote wa saluni na Aristote wa nje ya saluni vitu viwili tofauti. Nikiwepo nje ya saluni not Aristote tena yule wa mzee wa vikao. Nakuwa nipo tofauti kabisa. Nikiwepo nyumbani mimi hizi joke ninazozifanya mimi nakuwa niko tofauti, navaa ule uhalisia wa nyumbani baba. Sijui unanielewa. Na wanajua kabisa ninachokifanya huyu yuko kazini. Nikiwepo nyumbani niko tofauti. Haijawahi kuniathiri kitu chochote kabisa.